Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa TAKUKURU mkoa wa Geita imewapeleka mahakamani watendaji watatu wa halmashauri ya wilaya ya Bukombe ambao walipewa dhamana ya kukusanya fedha kupitia mfumo wa POS halmashauri ya Bukombe, ambapo walikusanya kwa njia ya mkono na kisha kutokomea na fedha kiasi cha shilingi milioni 3. Akitoa taarifa ya kuanzia Aprili hadi Julai 2023 kwa waandishi wa habari mkoani Geita, mkuu wa TAKUKURU mkoani humo Leonidas Felix amesema watendaji walikusanya kiasi cha shilingi milioni 3 kwa njia isiyo rasmi na baada ya kukusanya walitumia kwa matumizi binafsi na kuacha kupeleka sehemu sahihi.
Nipende kusema nadhani kwenye taarifa hii ambayo nimewasilisha ya kipindi cha miezi mitatu, nimeona kwamba kuna kesi sita ambazo zimefunguliwa mahakamani, na miongoni mwa kesi hizo zimehusisha watendaji wa serikali ambao wamepewa dhamana ya kutumia mifumo ya POS kukusanya mapato, lakini mwisho wa siku fedha zile wanazitumia zikiwa fedha mbichi. Kwa hiyo miongoni mwa watendaji ambao wamefikishwa mahakamani ni watendaji watatu ambao wako katika halmashauri ya wilaya ya Bukombe, ambao kwao kwa njia ambazo ni za rushwa na zisizokuwa za uaminifu, fedha kiasi cha shilingi milioni 3.7 ambazo walikuwa wamekusanya walizitumia zikiwa fedha mbichi, kinyume na utaratibu wa kukusanya fedha za mapato. Kwa hiyo tumeamua kuanza kuchukua hatua na tunaendelea kuchukua hatua kwa wale wote ambao wanakusanya maduhuli ya serikali na wanazitumia kama fedha mbichi. Kwa hiyo hao watendaji tayari wako mahakamani wanaendelea na mashtaka yao
Pia Leonidas amesema katika kipindi cha Aprili hadi Juni, jumla ya miradi 33 yenye thamani ya shilingi bilioni 16.8 imechunguzwa na kati yake miradi 12 yenye thamani ya shilingi bilioni 5.6 imekutwa ina mapungufu.
kwa ujumla wake. Na katika kazi zilizotekelezwa, kazi ya kwanza ilikuwa ni kazi ya uzuiaji rushwa, ambayo kazi hiyo imetekelezwa kwa kufuatilia miradi ya maendeleo, lengo likiwa ni kuhakikisha miradi hiyo inatekelezwa kwa kuakisi thamani ya fedha. Katika kipindi hicho cha mwezi Aprili hadi Juni 2023, mkoa wa Geita tumeweza kufuatilia jumla ya miradi 33 yenye thamani ya shilingi bilioni 16.8. Na kati ya miradi hiyo 33 iliyofuatiliwa, miradi 12 ilibainika kuwa na kasoro mbalimbali ambazo sisi kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kwa hatua za haraka haraka tuliweza kushirikisha mamlaka husika kuhakikisha kasoro hizo zinaondolewa ili wananchi waweze kupata miradi kama ilivyokuwa imekusudiwa. Kasoro hizo ni kama ilivyo katika kiambatisho namba 1, na baadhi yake naweza nikazitaja, ikiwemo ni baadhi ya mafundi, kwa sababu kama tunavyoelewa, ndugu wanahabari, kwa sasa hivi miradi mingi inatekelezwa kwa kutumia mfumo wa force account. Kwa hiyo mafundi wetu wa kienyeji tunawaita local fundis, wamekuwa wakipata mikataba hiyo ya kujenga miradi hii ya maendeleo, lakini mwisho wa siku wanakuwa sasa hawakai kwenye eneo la miradi na wakati mwingine wanaachia wasaidizi au vibarua. Mafundi kutokuwa na ujuzi wa kusoma michoro kwa sababu kama hivyo nilivyosema ni wa kienyeji, lakini kutokushindanisha zabuni wakati wa kutafuta hawa wazabuni na mafundi. Kwa hiyo mamlaka husika zinakuwa hazitumii utaratibu wa sheria manunuzi kuhakikisha wanashindanisha ili waweze kupata wazabuni wenye sifa.
Na vipi kwa miradi ya CSR ambayo imeonekana kuwa na matatizo kila uchwao?
Nikiri kabisa katika miradi ya CSR kumekuwa na ombwe kubwa na ni muda mrefu. Na sisi kama TAKUKURU kama nilivyoeleza kwamba tumekuwa tukichambua mifumo ya utendaji kazi katika sekta binafsi na sekta za umma, na ni muda mrefu kweli katika miradi ya CSR imekuwa na mapungufu mengi, na ikumbukwe miradi ya CSR ipo kwa mujibu wa sheria ya madini na imeelekezwa kwamba kampuni ambayo inahusika na uchimbaji kwa kushirikiana na mamlaka ya serikali za mitaa wataweka mipango ya utekelezaji, inaitwa annual plan. Wote lazima washirikiane.
Lakini katika utekelezaji lazima kuwepo na kitu kinaitwa guideline. Guideline ni mpango ambao unakwenda kuelekeza kila mtu anawajibika katika nini na katika eneo gani. Sasa katika utekelezaji wa hii miradi imekuwa mara nyingi hizi guidelines zinakuwa haziwekwi. Lakini moja ya kasoro nyingine ambayo sisi tulikuja kuibaini na tulipendekeza katika serikali, sheria ile au kifungu hicho cha CSR katika sheria ya madini kilikuwa kinatekeleza bila kuwa na kanuni. Bila kuwa na kanuni, na kanuni hizi zinatengenezwa kwenye wizara yenye mamlaka, na hivi ninavyozungumza tayari kanuni ziko tayari, na leo kikao kinakwenda kukaa kwa ajili ya kuzijadili zile kanuni. Kwa hiyo Geita mji na Geita halmashauri ya wilaya Geita. Kwa hiyo kanuni ziko tayari, zile sasa ndo zitatuweka kwenye mwelekeo mzuri wa kuondoa hizi kasoro ambazo zimekuwa zikijitokeza, kwa sababu ilikuwa haieleweki nani anawajibika katika nini. Na tunapoongelea swala la miradi, kwanza tunaongelea swala la manunuzi. Yaani mradi lazima uanze na mpango wa manunuzi. Lakini pili tunaenda kwenye sehemu ya malipo. Hivyo ni maeneo mawili ambayo usipofanya vizuri kwa vyovyote vile miradi inakwenda kukwama. Lakini pia watendaji wale ambao wamepewa dhamana sasa wanakuwa wanaingiza mikono yao, na wakati mwingine basi wanatumika kama wao ndio wakandarasi. Sasa kwa kanuni hizi zinakwenda kuondoa hizo kasoro ambazo zikuwepo, na tumejitahidi kupambana kuhakikisha kwamba hiyo kanuni inakuwepo ambayo itasaidia utekelezaji wa miradi ya CSR. Kwa hiyo hili nadhani kwa kipindi kinachokuja hayatajitokeza tena.
Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoani Geita imewataka wananchi kuendelea kuwa wazalendo kwa kufichua vitendo vya rushwa ambavyo vimekuwa vikitokea kwenye makazi yao.